Tumekombolewa kwa jina la Yesu, tumekombolewa. Haleluya, tumekombolewa. Haleluya, tumekombolewa. Margaret Kioko, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi namshukuru Yesu niko salama. Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa masaa haya. Asante kwa neema yako na kibali chako Yesu Kristo. Hakika hakuna Mungu aliye mwema kama wewe. Tazama Yesu, tuendapo kulishiriki neno lako, tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Karibu Yesu, katawale na kutamalaki, kafungue macho ya ndani, masikio ya ndani zaidi, tukapate kukufahamu wewe. Na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu. Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 16 mstari wake ni wa 12. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. 14. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. 15. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, na hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hapa inanena kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Wakati ambapo bado Kristo alikuwa katika mwili, alikuwa anaelekea kutuandalia makao, lakini akasema kwamba anaondoka, ila atatupa Roho aliye msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari yangu ni kwamba ninanena kwamba jamani, wanadamu tuache kutafuta misaada kwa watu wa mwili. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuache kutafuta mashauri kwa watu wa mwili. Maandiko yanasema kwamba Kristo atamtuma huyo Roho, naye Roho atatushauri kulingana na yale ambayo Kristo ananena na yeye. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hiyo siku ya leo unapojiona uko na shida, unapojiona unatatizika katika wokovu wako, si wakati uanze kuuliza jirani, je, unanionaje katika wokovu wangu? Hebu muulize Roho Mtakatifu, je, mienendo ninayoenda inalingana na neno lako? Je, kinywa changu kinachonena kinanena habari za utakatifu? Ukialika Roho apate nafasi ndani yako, ndipo utaweza kuepukana na maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usione dhambi na kulemea ukatulia. Kumbuka yupo msaidizi ambaye Bwana anamtuma kwetu ili kwamba atusaidie katika hatua ambazo hatuwezi kuzipiga. Yeye anatuwezesha. Wakati tunahubiriwa kweli, nayo hiyo kweli haikai ndani yetu, jua ya kwamba tumepungukiwa na huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana maandiko yanasema huyo Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwakumbusha yote. Wakati ninapowaza maovu na ningali nikisoma maandiko yananiambia nisiwaze yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, kumaanisha huyu Roho kazi yake ndani yangu anikumbushe kwamba mawazo unayowaza sio kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo alika Roho Mtakatifu ndani yako. Mwambie sasa, nahitaji unifanye kuwa Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya machache, Yesu awabariki.
Amina.